We have Kagwe.
Vita dhidi ya walaghai katika sekta ya kahawa ungalipo. Haya ni kwa mujibu wa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyewapuuza wanaosema kuwa serikali imefeli katika vita dhidi ya walaghai katika sekta ya kahawa.
Even in milk, we have been able to suppress the few cartels were there and we are making good progress. Pahali tuko na resistance kali ya cartels ni kwa kahawa, lakini tutapambana na hawa. Nimeona watu ya Standard wakisema ati tumeinua mkono. Nani ainue mkono?
Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi kutoka shirika la ukuzaji wa majani chai KTDA, Gachagua alisema kuwa sekta ya chai inachangia pakubwa katika uimarishaji wa dhamana ya shilingi dhidi ya dola kutokana na kuuza bidhaa hizo nje ya nchi.
We cannot improve our economy when we are spending more on importation than exports. We cannot strengthen our shilling against the major global currencies when key subsectors are underperforming. Tea is one of the crops that will assist us in increasing the foreign exchange reserves. Tea contributes about 2% to our GDP and 4% to the agricultural GDP.
Gachagua akiongeza kuwa taifa la Kenya ni nambari tatu duniani katika uzalishaji wa majani chai, akisema kuwa mwaka jana taifa lilivuna bilioni 138 kutoka uuzaji wa majani chai, akisema kuwa mwaka huu wanalenga shilingi bilioni 150.
Last year, we earned 138 billion Kenya shillings. This year, we fully roll out reforms. We project the export earnings to rise to about 150 billion Kenya shillings.
Aidha, naibu rais aliongeza kuwa mkulima ndiye anapaswa kufaidika pakubwa katika uuzaji wa majani chai, akiwataka wasimamizi wa KTDA kuwalipa wakulima vyema.
This payout, na nitaweka macho yangu, hakuna hata shilingi moja inawekwa kwenda kwa mambo ya kuanzisha biashara mpya. Hiyo tuachane naye. Wacha ile shilingi yote itapatikana iende kwa nani? Kwa mkulima. Let us support our farmers. Our farmers are good people. They are hardworking. Let us also encourage them so that they live better lives, so that they are encouraged to produce more tea, more quality tea. Itakuwa
Aidha, naibu rais aliongeza kuwa serikali inaangazia mikakati ya kupunguza gharama ya umeme ili kupunguza bei ya uzalishaji wa majani chai.